Vita imekwisha, ndio amesema Nangaa. Kweli ama hapana? Jambo jambo sana, tunawasalimu nyote kwenye popote kwenye mliko, sie ni Eke Swahili. Leo tena tunakuya tarehe 7 ya ili tuweze tuzungumze na tuweze tuelewane kidogo. Kama njo mara yako ya kwanza unajiconnecte na sie, tutakuomba ulike, upartage na ubakie connecté, tuendelee tuna échanger pamoja. Alors, tutazungumzia sawa vitu viwili hasa kwa mrefu, dakika kidogo tu, tukamata dakika zetu 10 ili tuweze tuelewane. Kuko kitu mwe naleta fuyo kutwala ase Nangaa anasema vite naisha, vite naisha, vite naisha, vite naisha. Kila mtu anasema Nangaa anasema vite naisha. Kweli Nangaa alisema vite naisha ama namna gani? Rais wa Kongo anarudia iliendeka yeye kwenye alienda Marekani. Jambo la kwanza, leo tuko tarehe 7, jana ilikuwa tarehe 6 ya mwezi wa pili mwaka 2026. Ndani ya mji ya Goma kwa batu wenye bayue kuna kwaka fasi moya, bon, normalement sio kama balisha changer, mais ilikuwa au niveau ya hôpital général kufasi kulikuwa parking pale ya Masisi, mais nikiwaza napasha kuwa kingali tu pale. Ile parking ya Masisi nikusema batu wanakiaka mamini bis ya kwenda Masisi. Kisi mnajua wala kwa banye bajue, Goma iko na axe routière tunaweza sema tatu, tutie tu ine kuongeza na axe ya lac, kwa axe lacustre. Huko ile route principale inaendaka pia inaingia ngambo ya Rwanda Gisenyi. Ile route principale ndio inatoka Goma inaenda Sake, na ile njia ya Sake ndio mko njia ya kwenda Masisi, unafika mnaenda ndo njia yote ya kwenda mu territoire ya Masisi. Donc mutafika mnaenda ma Kilolirwe, munavuka kule mnaenda Kichanga, après batu mnaendelea Mweso, mnaendelea Nyanzale. Mesa mnafika ile njia ya kwenda Mweso Nyanzale, kuna kwa njia moja ya kukunja hivi, mnapanda kilima njo mnaenda kule fasi wanaita Mabibwe, eh? Mbele ya kufika Bibwe ko fasi wanaita Mpati yulo sana fasi moya ile ma axe niko nabelezea njo ngambo za kwabo na gouverneur wa Nord Kivu Erasto Musanga njo kwabo kule mangambo ile mwana ma territoire ya Masisi kule, na ile njia mimi nabelezea ile njia inabeba ngambo tena ya kwenda territoire ya Kashebere, plutôt ngambo ya Kashebere mu Masisi tu makwenda Manyabiondo kule nikiwaza wewe inapaswa njo njia kuna Nyabiondo na njo mwa ile njia mnaweza endelea juu sasa mnaingilia kule Mabibu, mnaweza endelea mpaka sisi mtatoka mu territoire wa Walikale. Na sasa unatenda Sake kuko kanjia mnanyorokaka tout droit, mnaweza enda Minova Keshe, Kirotshe plutôt, hapana Keshero, Kirotshe kwabo na Mama Olive Lembe, kisha mnaenda kule Maminova kule kwabo. Nasema kwabo juu alikuwa naishi ngambo za kule. Sasa kwa ile parking ilikuwa ni parking moja iko vraiment d'importance capitale. Nabonesha ile route ya kwanza. Njia ya pili njia ya ngambo ya aéroport ya kupanda Kibumba, ila kupanda ngambo ya aéroport kule kupanda Kibumba, mwile njia ya Kibumba mnaendaka mnaenda mpaka Maruchuru, mnaenda Rumangabo, mna avance ma parc ya Virunga, donc kule kote kuingia majira zinaniruka tena. Bon, Mabunagana, voilà, mnaenda Mabunagana mpaka sisi mtafika maparke ya Ru, mnafika Rwindi, mna avance mpaka mtaenda Makanyabos, Kanyabayonga, mnaendelea kule kote. Il faut peut-être siku moja sasa tutakuwa tunavisema bachikaza, nitatafuta comment ndakuwa naanza fanya analyse na mimi nabatilia carte pour que tu essayes de comprendre mzuri. Hata itakuwa carte digitale wala carte physique, au moins mimi na expliquer point par point pour permettre à ce que ikuwe bien maîtriser na batu wa comprendre un peu. Sasa ile fasi kwenye niko nasema ile kwenye kuko ile kwa ile parking ni parking moya iko Très important. Pourquoi ile parking iko très important? Unaona manjia yote mina énuméré ile ya kutoka Sake, batu yote banakiaka banashukia pale, njo banakamata mabisi ya kwenda be bataenda Sake, be bataenda benye bataenda Kichanga batashukia munjia, be batashukia Makilolirwe, benye bataendelea mpaka Mweso, benye batapanda kule yulu. Unaona gisi iko vraiment important. Juu à part ile kuko tena marché, kuko fasi, kuko marché ya Kituku nayo iko pale, batu banayua nayo ni fasi ya kuleta chakula, na njia nielezea voie lacustre njo ile ya lac. Sasa pamoja na yote ile fasi njo mu cadre ya maactivité ya AFC bar M23, mu cadre ya bo kufêter ya une année ya bo ya kukua Goma, njo balienda na visiter ma iko sawa kufanya évaluation ya maactivité yenye balishafanya, bitu yenye balishafanya mwa hii mwaka mwenye biko Goma. Sasa balifika pale njo kwa kuonesha ile na kuzungumza, njo Corneille Nangaa akafanya akarépondre ku quelques questions balimuposer. Parmi ça alikuwa anazungumza, njo akasema hapa Goma na hapa mwa hii tronçon, hii partie etuko, vita ilishaisha, tunaingia njo mu étape ya développement, njo gisi alisema. Sasa batu bakaenda limoya bakaisikia mbaya, juu batu ya UDPS walikuwa wanatafuta tu kusikia, unasikia Nangaa anasema vita inaisha. Hapana, Nangaa anasema hivi, Goma batu biko nalala na salama, balikuwa na ile maphénomène ya ba 40 voleurs haikuwake tena, ba wazalendo balikuwa naua batu kila siku, abauwake tena, masasi abasikie tena. Sa Goma banaingia njo mu phase ya développement, habiko tena mu phase ya kufanya vita. Vita inaendelea ngambo zingine. Njo kwenye batu abakusikia mzuri, banakamata banasema, oh, manake hivi nabakia kesho. Sasa utasikia banaenda enda, hakuna kwenye biko naenda, hakuna kwenye biko natoka. Hautatosha batu na kinywa benye baliua maisha, batu balikufa, na hakuna kwa batatoka, juu hakuna kwa biko naenda. Na isema kila siku abatenda fasi, Mungu anapoteza wakati yenu bure. Hakuna kwa bataenda, balikia kuikala kujenga ni nchi yabo. Huko naelezea mtu atoke kwabo juu aende wapi? Juu damu naelezea Felix naye basi atoke. Naye si atoke basi. Iko sa vile mnaendelezea ba Mobondo juu biko nafanya vita kwabo batoke. Est-ce que mnaweza fata ba Mobondo kwabo biko nafanya kule, biko nafanya ku plateau kule kwa ba Mobondo? Mutoke hapa, mutoke hapa. Murudie kwa mlitokaka bo. Sasa unaelezea ba Mobondo barudie kwa walitokaka, walitokaka wapi? Unaelezea ba Mobondo murudie kwa mlitokaka. Njo wapi? Kama nasema sema oh barudie kwa walitoka njo Bunagana. Bunagana haiko Kongo. Est-ce que walitoka Bunagana? Nangaa ni alitoka Kinshasa. Donc sababu nasema mrudie kwabo, maana Nangaa arudie Kinshasa. Bertrand Bisimwa kwabo ni Bukavu. Willy Ngoma ni mtoto wa huko kwenu ba Kongo kumule Matadi. Mtu ataenda kule. Erasto Musanga iko kwabo. Kwabo ni Masisi, chef-lieu ya kwabo ni Masisi, ville province ya territoire yenye kwamo njo Goma. Sasa mbona mwelezea atoke aende bo, unataka aende wapi? Akili za watu haziko natumika sana. Uko unaweza mtu atoke kwabo juu aende ikale wapi? Sasa mwa ile batu juu batu biko natafuta kitu ya kukole, oh, balisha shindwa vita, balisha shindwa kuvaa bia banapashwa fanya. Sa banaume banabakilia tu wewe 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 wewe. Donc en un mot, kama mulisikia ile kitu ilikuwa tu makelele ya gisi mungilingala wanasema makelele ya wenze, mais haiko kitu yenye ko fondé. Nangaa akusema kama bana vita inaisha habatapigana tena, hapana. Alisema njo Goma batu habawezi tena, habiko muvita, biko njo mwatua ya kufanya ma projet ya développement. Njo bana sasa alitoka pale akaenda visiter fasi ingine kwenye, akasema sa vile ku rond-point BDGL, akasema fasi ingine na bakaonesha ma projet yenye biko nayo déjà, mnajua kisa balikuyaka bakaanza kutengeneza mabalabala, donc biko mnaingia ma projet zabo za développement. J'espère que mnasikia. Bon, Felix alikuwa Washington, alienda kafanya nini? Felix aliendaka ku organisation, anatoka Kinshasa, iko sababu roho njo limubebaka kule, si alienda njo kunywa chai. Tuseme vitu kweli, Felix alitoka Kinshasa alienda kunywa chai kwa batu na miguu yake mrefu inde inde, buro inamtosha kwao, anaenda kunywa chai. Tuseme vitu sawa, buro njo limutosha kule, anaenda kunywa chai Marekani, alienda kunywa njo chai. Balikuwa ku breakfast, ku cérémonie ya partage ya chai na biko nasumulia. Haiko cérémonie politique, haikukuwa conférence, haiko réunion annuelle, haiko kitu, haiko, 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 haiko. Ni fasi kwenye banadamu banasema bo tuikale hapa basi tushukuru Mungu kugisa la tumalizisha hii mwaka, tukamate kikombe ya chai tukunywe. Njo waliendea yako, njo akaprofite gisi sawa raisi tunaona yenye alifanya, alilipa watu franga juu akamate ile quelques minutes alipe papier aende pale, kisha aseme oh, mimi ndio president wa Afrika wa kwanza. Haiko president wa Afrika wa kwanza anafika pale, wala president wa Afrika wa kwanza bwana mwanasema anazungumuza pale. Sie tunaipitisha kwetu, tunaisema sana juu tu Felix aliendako. Mais inafanyikaka kila mwaka. Année passée président gani wa Afrika alikuwa pale? Année ate ça fait 8 ans iko ku pouvoir, 8 ans. C'est pour la première fois na participer. Hii miaka yote 8 anakuwa ku pouvoir. Ile cérémonie inafanyika naka ku. Banani ndio banaenda kako. Baada ya pale akatoka alipokele akaenda akakutanana na commission sous commission ya Sénat yenye ko chargé na ma question africaine. Hivi vitu bikuwa mwaibu metuko na visema tu. Bikuwa mwaibu. President mzima anaenda kutana na sous commission ya Sénat. Ndio banamuikalisha biko sasa biko na samba naye. Rais aenda kutanana na wachini ya Bahati Lukwebo, mubisikie mzuri. Ya nani ya Sama Lukonde. Donc Sama Lukonde wa Amerika. Kisha sasa mu département ya Sama Lukonde ya Amerika njo banaikalisha Felix, niko namuelezea tuelezee sasa. Njo Felix anaanza bonga sasa kule. Kisha bale njo walimuexige anasema bwana, kuanzia leo ndo kate mkono na nini na wazalendo na FDLR, kama unapenda na sie tukutetee huku tuseme vilienda vikarudia. Akatoka pale akenda fanya, akenda kutanana, akenda tafuta kutana na ba gérant ya bank, president kwa agenda yake ilikuwa kutana na gérant ya bank. Kabla niko nasema biko bongo, mwende mtafute muwaulize. Ndio niko nasema kufafanusha ambaye kusikia. Njoo benye alienda. Sana maliza le 4 bakaingia mu réunion yenye Donald Trump alikuwa aliinvite 53 président ba mu Afrique juu ya kuzungumza mambo ya madini ya minerais, na njo iliprofite Kongo na ilikuwa pale, mais haikuwa sema balikuwa balijirencontre séparément, bakamfungulia tapis rouge, bakafanya nini. Baada ya pale akakutana na secrétaire ministre des affaires étrangères wa États-Unis na ministre mwenye ko chargé na vitu ya Afrique Boulos, akakutana na Rubio. Rubio bakakumbushana tu, e bwana, vyote tulizungumuza sie tunabakilia position yetu, tutakuya kuinvestir kule na wewe uweze sumulia na watu yako mtengeneze hivi na hivi. Okay, haleluya, hosana osha shwi ikaishia pale. Sasa Donald Trump alimpokea, alifikaka mwa ile breakfast ya ile petit déjeuner. Jenye Donald Trump alikuwa anapanda, donc mwale couloir Donald Trump alikuwa anapanda, njoo kwa walimtilia kiti, walimwonyesha president apitaka hapa, ikala hapa, kwa msoto apata facilité ya kumsalimia. Ndio sasa akashimama akasalimiana, akasema anafanya exploit. Hakuna kitu alifanya. Mfransa wanasema iko non événement. Presence hii yenye Felix alikuwa mu États-Unis iko non événement, hakuna kitu. Voilà, en résumé, mimi nakuonesha mwenye alienda fanya Marekani. Wasikukosesha amani kule, bakuelezee hii ilienda vikarudia. Kenye sisi tuko namuelezea, ulishatujisha kule, unaushisha nchi yetu. Kia tuelezea biolojisha haiko naweza sema. Unanielewa mimi niko nakuelewesha tu pole pole eh? Mimi napenda vile niko nasema na mamangu mwanaujishaka sambasa, mamangu mwanaujisha ndagala, mamangu mwanaujisha sombe. Ba mama, mimi nakuwa mtoto wenu nawapenda sana ba mamangu.
Mimi sipendi bakona badanganya. Mko nasikia, mko natufuata hapa kwa Analysons Congo, mtakuwa nabisikia mzuri, ndakuwa nabibaelezea mkiswahili ya bien, na kama usikie mama swali takujibia. Bandugu, mimi napenda ni balombe kitu moja, niko na documenter ma crime yote enye iko commis depuis l'an 2019 mpaka leo. Crime yoyote na hiyo ilikuwa commis baka fasi fulani, unapasha unitumia hiyo ku WhatsApp ya AK Swahili benye abayue tutabatilia, munatuandikia tunawatumia link, munatuandikia tunawatumia link, munitumie ayo. Kama mko pia na mafoto bitu moya, nataka documenter kuanzia 2019 mpaka leo, unisaidie, niko tu na une semaine ya kufanya vile niko nalomba. Kama utaweza nitumie fasi fulani, siku fulani benye balifanya baliua mtu hivi na hivi na hivi, nitumie ile maelema yote niko nayo lazima. Niko na lazima ya kufanya documentation yote ya depuis 2019 mpaka leo, na yenye ilifanyikiwa kule kuma village unayua macrime notamment ku benye baliua batu, balichinja batu, balifanya nini yote umenonyelezea. Kama unasema sasa ni AFC bare M23 ndio, kama ni gouvernement ndio, kama ni ADF ndio, niko na lazima unitumie yote. Merci. Ikiwaza tunaelewana, Mungu abariki. Kama ndio mara yako ya kwanza, bakia hapa, nachunga commentaire yako. Selon wewe unawaza Felix alienda njo kunywa chai kwa watu wala haoni kama bibi mtosha Kongo aende Marekani kunywa chai. Iko sawa bibi yake ampigie tena chakula, lakini muulize huyu mama, bwanako anatoka tu twende akunywe chai kwa watu. Na ule mama alikuwa pale pembeni na akakunywa kweli chai. Sijakero na alikuwa pale. Basi ona vionaye Nanga hata nafasi iko pale. Iko na maelezo iko na kia Kinshasa. Kuna watu kisi watu na zuba mwai kusema tu hey, wewe ndio kisi patashtuka kama na begilia Kinshasa tu vile vile wale distraction. Merci.